Kwenda katika eneo la Kibra ambapo mwandishi wetu Kadzo Gunga amesimama standby kabisa kutupasha kisa cha kusikitisha ambapo tunaarifiwa mwanamume mmoja ameweza kumuua mke wake pamoja na watoto katika mtaa huo.
Na kando tu na hayo ya Nicky Gitonga ya kwamba wafanyikazi wanakosa pahala pa kuuzia bidhaa zao hapa katika eneo la Kisumu ndogo huku Kibera, ni kwamba eneo hili limejawa na majonzi kwa sababu eneo hili hapa nyuma yangu ni nyumba ya Bi Jacqueline Nekesa ambapo alikuwa anaishi hapa na mumewe na watoto wake wawili kwa muda wa miaka 2. Hapa wamekaa, na kulingana na ile ripoti ambayo tumesikia kutoka kwa majirani hapa ni kwamba eneo hili halikuwa eti, nyumba hii samahani, hawakuwa wakizozana eti mara kwa mara, lakini ikifika mwisho wa mwezi wakati pesa zinaingia katika akaunti za benki, basi mzozo utasikika. Na kisa cha jana ambapo mume huyo alikuwa amenoa panga tayari kutekeleza kitendo hiki, inasemekana ya kwamba hata sauti haikusikika. Ilikuwa mgogoro wa dakika kama 5 hivi kwamba alikuwa wanashurutishana kwenda kulala jioni, lakini kwamba ilipofika mwendo wa saa 3:30 usiku hivi, basi kisa hiki kikatendeka, na majirani ndio waliweza kusikia na kugonga mlango na kuvunja mlango huo. Na hapa tuko na Lorin, jirani wa mwenda zake Jacqueline Nekesa, anaweza kutueleza kisa kilivyokuwa siku jana usiku. Lorin, hebu tueleze jana usiku kabla ya kisa hiki kufanyika ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea?
Kitu saa 3:30 nilikuwa na Nekesa akiwa hai, nikaongea naye na mume wake alikuwa ameketi kwa kiti na alikuwa na sura ya hasira juu hakuniongelesha, hakuniangalia, alikuwa ameketi na ameangalia kando kabisa. Sasa tukaongea, nikarudi kwangu. Na manyumba zetu zimeshikana kwa kawaida, mnajua kitongoji duni ni manyumba za self confuse. Mtu akiwa huku ya huku inasikika. Sasa dakika kidogo nikasikia sauti ati twende tulale. Akasema mimi siendi kulala huko, nimechoka na stress, niache na watoto wangu, niache nilale na watoto. Na hakukuchukua hata muda, na nikasikia kitu kama kelele kiasi tu, na nikatoka nje juu tayari alikuwa ameniambia ati huyu mwanaume kama anataka kuniua, anataka kunimaliza mapema, na sitaki watoto wangu wahangaike, nimehangaika ya kutosha, inafaa nilee watoto wangu. Sasa kusikia kutoka nje, nikapata mlango imefungwa, dirisha imefungwa, watoto wanalia ndani. Nikaanza kupiga nduru sana, piga dirisha, nilikuwa na shemeji, yeye pia ametoka, napiga mlango. Sasa kupiga hiyo mlango, akagonga gonga hiyo mlango, mlango ikajifungua. Sasa kujifungua tukapata shakata huyu, yeye pia akatoka na hiyo panga anataka kutukata. Tukatoka mbio si wote. Sasa dakika kidogo yeye akaenda, kurudi tukapata Jackie amekatwa vibaya. Nikaanza kupiga nduru hapo kwa mlango juu sikuamini kitu nimeona na macho, huwa nasikia na sijaiona, but sio jana niliona. Saa hadi saa hizi bado nasikia siko sawa kulingana na kitu yenye nimeona, na dakika 20 imepita nimeongea naye, sikuamini, na ni mtu haizi ongea, hatui sauti yoyote. Sasa hiyo kelele yangu ilileta watu, tukajaribu kumtoa tumpeleke hosi, but ilishindikana. Akaanguka hapo chini. Kwa mapenzi ya Mungu, Mungu akaona mchukue aende apumzike mbinguni.
Hebu tu tueleze pengine huyu mume wameishi kwa miaka mingapi na alikuwa mtu wa aina gani?
Alikuwa ameishi miaka 2 hivi, na alikuwa anajifanya mpole mpole sana, mpaka imefanya nimechukia watu wa pole juu alikuwa mpole sana. Saheri hata upate mtu wa kiherehere, juu mtu mpole anaficha siri zake. Sa alikuwa ameketi kwa kiti na kumbe tayari asha ng'oa panga yake. Ingekuwa ni mtu wa kuongea tungejua ni shida iko wapi, na yeye hakuongea, amenyamaza hapo. Kumbe ashaona leo ni siku ya mwisho. Akaacha huyu mwanamke akakula akamaliza, juu nilimpata akikula. Akamgoja akakula akamaliza.
Hapo awali ulikuwa umetueleza kwamba eti kisa hiki kilifanyika mbele ya macho ya watoto wa Bi Nekesa, ilikuwaje?
Hao watoto walikuwa kwa nyumba. Sa mi kwenda hapo nikapata wameruka juu ya kitanda na mtoto wake mdogo alikuwa nai kwa kiti. Yeye alikuwa amelala kiasi. Sasa hiyo kelele ya hiyo panga ikamwamsha. Sasa venye tulifika hiyo mlango kujifungua hivi, wakaruka nje. Venye waliruka nje, waliogopata kurudi kwa nyumba. Hadi saa hizi kuingia kwa hiyo nyumba ni shida kwao.
Naam, tu kama ulivyosikia babu kutoka kwa jirani yake marehemu Bi Jacqueline Nekesa ya kwamba sasa imekuwa ni pahali palipojawa na majonzi, wenyeji wakimiminika hapa kutaka kubaini ni nini hasa kilichotokea. Na kwa sasa mwili wa mwenda zake umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya City Mortuary.